Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Allah tabaraka wa taala. Nashukuru sana kwa kunikaribisha katika jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani, jukwaa ambalo lipo kila siku ya Alhamisi kuanzia siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi. Mimi ni mke wa Sheikh Yusuf wa Diwani. Niko hapa katika jukwaa lake, amenialika. Mimi ni mke wa kwanza wa Sheikh Yusuf Diwani, ambao nyuma yangu wapo wake wawili. Katika kunikaribisha kwenu hapa nitazungumzia swala kidogo hususan changamoto za ndoa. Changamoto za ndoa zipo, mfano kama mimi hapa nina miaka 25 katika ndoa. Sio katika miaka hiyo 25 ya ndoa, yani kuna furaha furaha sana, sio kweli. Furaha zipo, changamoto zipo, maudhi yapo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mke kusimama katika majukumu yako, kujua nafasi yako, wewe ni nani. Kikubwa zaidi kinachotakiwa katika ndoa ni heshima. Ukimheshimu mume wako, mengine yanayofuata atakuwa mepesi sana. Heshima ikitawala katika ndoa, utampenda mume wako, utamjali, utamthamini, na mengine atakuwa mepesi tu anakuja. Kwa sababu mwanamume hapendi yeye kupendwa, mwanamume anataka yeye kuheshimiwa. Ndo waume zetu walivyo. Sasa katika swala hili wanawake wengi tunajisahau katika hili swala hili. Kingine jamani, sisi ni Waislamu au mimi ni Muislamu na wengine waliokuwa Waislamu. Mimi ni mke wa kwanza wa Sheikh Yusuf Diwani, nyuma yangu kuna watatu na tulikuwa wanne. Katika hao nyuma yangu watatu waliokuja wote mimi nimewakaribisha na nimewapokea vizuri, na kikubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, wote waliokuja nyuma yangu kutokana na vile mimi nilivyowakaribisha na wao wamenithamini mimi dada yao, wananiheshimu, wananijali, mambo yote yanakwenda sawa kabisa. Nyakati ngumu zipo, hususani pale mume wangu aliponiambia nataka nikuongezee mke. Wallahi nilipata wakati mgumu mno. Nilikataa, nilikataa, baadaye akabidi yeye aniongezee mke. Baada ya kuniongezea mke, wallahi yule mke nilimkataa kata kata, nilikuwa sikubaliani nalo lile jambo. Mume wangu akawa ananipa, ananisihi, ananipa mawaidha, Mtume anasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje, kwa sababu na mimi binti wa Kiislamu. Wallahi baada ya muda lile swala mimi nikalipokea na yule mwenzangu nikampokea, tukawa pamoja kabisa na tuliishi nyumba moja. Nyumba moja kabisa, tumeishi vizuri kwa amani. Mimi natoka namwachia watoto wangu na watoto nawakuta salama kabisa.
Mimi niseme niwashukuru sana wao kwa ujumbe mzito ambao wameufikisha, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kupitia ujumbe huo uwe ni sababu pia na watu wengine wawe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kama alivyojitambulisha Sharifa binti Mmanga Suleiman ndio mke wangu wa kwanza. Tuna miaka 25 tupo katika ndoa. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yamejiri baina yetu, misukosuko ya hapa na pale haikosi, lakini kadhalika vile vile furaha tele zimekuwa zikipatikana biidhnillahi lkarim. Lakini kadhalika Fatima binti Abi Bakari au binti Abu almaarufu Bilibili, naye pia huyu ni mke wangu wa tatu. Kuna wa pili ambaye yeye ana majukumu mengine ambapo hakuweza kuhudhuria. Kwa hiyo nao watatu, bado nafasi moja. Hii moja ndio nipo katika kutafuta tafuta nani ananifaa. Ndio iko hivyo mzee. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka nami nikazie kidogo katika ile mada ambayo iliyozungumzwa hapa, maana amezungumza sana upande wa kina mama, kina dada wajitahidi sana kuwa makini, wasisikilize sana baadhi ya jumbe zinazotoka katika mitandao. Kuna baadhi ya watu wa kazi yao wao ni kutaka kuharibu ndoa za watu, kwa kuwa wao za kwao walishaziharibu, basi wanakuletea fikra na mawazo ya wewe pia uharibu ndoa yako ili wewe ufanane na yeye namna jinsi ambavyo alivyo.
Ndio utasikia wanaume wote ni mbwa. Utasikia katika vitu ambavyo mimi siwezi kuthamini, ni mwanamume siwezi kumthamini. Utasikia katika kitu ambacho natakiwa uwe na akili timamu, kaa na huyo mwanamume kwa akili timamu. Ukiona tu vipi, achana naye, kwani ulikutana naye? Si umekutana naye ukiwa mtu mzima? Utasikia maneno ya namna hiyo yanatoka katika vinywa vya wanawake ambao wao wenyewe tayari wameshaharibu ndoa zao. Kwa hiyo hawakutakii mema wewe ambaye upo katika ndoa yako, wanataka na wewe uharibikiwe uwe kama walivyo wao. Hii ni hatari sana sana sana. Kwa hiyo akili kumkichwa, inatakiwa uwe na tafakuri ya kina kabisa. Ndugu zangu, nataka nikueleze maneno matano, maneno ambayo lau kama utayasema maneno haya kumwambia mkeo, haya maneno huwa yanavuka katika kuta za adimagh, za ubongo wa mkeo, na moja kwa moja maneno haya huwa yanakwenda kufanya taaziz na hivyo kuzalisha aina ya homoni ambayo inaitwa adubamin pamoja na homoni ya aloxytocin kwa ajili ya kutengeneza hamasa na hari na huyu mwanamke kujisikia furaha ya hali ya juu biidhnillah. Lau kama unataka mmiliki mkeo awe vizuri kabisa na awe ni mtu ambaye anakusikiliza sana, anakupenda sana, anakujali sana, anakuheshimu sana, basi dili sana na haya maneno matano, bila shaka yatakuwa ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Neno la kwanza ambalo linamfanya mwanamke akuheshimu sana, akujali sana, akukumbuke kila hatua, lakini kadhalika na akuheshimu kupita maelezo, ni pale ambapo unapomwambia mwanamke ana fakhurun bik, kwa maana mimi najifakhiri kwa kukupata wewe. Mwambie mkeo haya maneno, najiona fahari kwa kupata wewe, kwa sababu wewe ni mtu bora sana upande wangu. Sema haya maneno mara kwa mara, mwambie mkeo, bila shaka tashuuruha biqimatiha wa injazatiha. Hili neno litamfanya mwanamke ajione yeye ni mtu wa thamani, ajione ni mtu bora, lakini kadhalika aone kumbe yeye kuwa nawe hajakosea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwambie mara kwa mara, ana fakhurun bik, mimi najifakhiri sana, naona fahari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia kukupata wewe. Kwa nini nisiwe na fahari bwana? Sema maneno, mwambie mkeo, yanapenya katika kuta za ubongo wake na kuzalisha homoni ya al-oxytocin, hivyo mwili wake unajisikia faraja, unajisikia amani, anajisikia furaha ya hali ya juu. Utamuona ananenepa, utamuona anapendeza, ananawiri kwa maneno mazuri yanayotoka katika kinywa chako. Hili ni neno namba moja. Lakini neno la pili, mwambie ashuru bil amani maaki. Mara kadhaa mimi najisikia sana kuwa na amani pale ambapo ninapokuwa pamoja nawe. Yaani ukisema haya maneno kalimatul aman, maneno ya amani haya, ukamwambia mkeo najisikia faraja, najisikia furaha zaidi, nahisi amani pale ambapo ninapokuwa pamoja nawe. Haya ni maneno yanapenya katika kuta ya dimagh ya ubongo wa mkeo na kwenda kuzalisha homoni ya adubamin. Hivyo anajisikia pale alipo ni sehemu ya faraja, ni sehemu ya amani, ni sehemu ambayo bila shaka inayomjali na kumwona yeye ni mtu bora katika hali ya aina kadha. Maneno haya tunayasema kwa wake zetu au tunasema wakati ule tunapowataka ili waingie katika ndoa, alafu habari imeishia hapo. Kuna watu wako hivyo mzee, akiwa anatongoza haya maneno yote anasema, akishamuoa yule mwanamke akamweka ndani, subhanallah, yeye anapata maneno ya kejeli, tuna maneno ya hovyo hovyo yasiokuwa na kichwa wala miguu. Wallahi hii ni hatari sana. Tuwe na maneno mazuri, tuwaambie wake zetu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Na Mtume anasema hata kule kutabasam ni sadaka. Tabasam mbele ya mkeo mara kwa mara, onyesha tabasam yako. Tabassumuka liwajhi akhika laka sadaqa. Mtume anasema kule kutabasam nako ni nini? Ni sadaka. Sasa kuna mtu akiingia ndani tu, yani tayari, yani kitendo cha kugonga mlango anaingia ndani, mkewe anajua ni mumewe ndo anaingia hapo ndani. Subhanallah. Kwanza wanatafuta namna ya kujiweka vizuri kwanza. Simba anaingia sasa, atakula watu, ndo maana yake. Yani hatari sana. Wewe mume gani sasa wa namna hiyo? Hebu kuwa mpole, kuwa ni mtu safi kwa mkeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa neno la pili linalofungua ubongo wa mwanamke na kumfanya kujisikia amani zaidi ni pale unapomwambia kiukweli kabisa, mimi naona najisikia amani sana pale ambapo ninapokuwa pamoja nawe. Lakini neno la tatu mwambie Uhibbu tariqata tafkirik, wallahi ninapenda sana namna unavyofanya kazi zako, jinsi unavyoosha vyombo. Wallahi napenda sana namna unavyopika chakula, napenda sana namna unavyofanya kadha, ninapenda sana yale matendo yako ambayo unayoyafanya. Ukifanya hivi, huyu mwanamke atajisikia amani, atajisikia furaha na ataona mahala alipo ndipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio ukali tu na kumwekea mipaka isiyo na sababu za maalum. Wewe ni mtu wa hovyo hovyo tu. Jitahidi sana kuwa mtu bora. Mwambie napenda zile njia ambazo nazopita na tafakuri yako, lakini sifia akili yake. Mwambie mashallah, mke wangu una akili wewe, tena una akili sana, na mambo mazuri yanakwenda kutokana na mfumo wa akili zako. Sasa baadhi ya wanamume ye kila siku anamtoa akili mkewe. Hivi una akili wewe? Wewe katika wanawake wenye akili una akili kweli wewe? Kwa nini? Kwa sababu mkewe kamuomba hela akanunue kitenge, basi pale pale anamtoa akili. Huna akili wewe, badala uzungumze vitu tufanye maendeleo, wewe fikra yako ni kuvaa tu, huna akili wewe. Hili suala la kumtoa mwanamke akili ni jambo baya sana. Hebu mtengenezee, heshimu akili yake, heshimu dhakaa yake, yani fikra zake zipe heshima. Hata kama zile fikra unazikataa, kuna namna nzuri sana ya kuzikataa zile fikra. Sio unamwambia hivi, una akili sawa sawa kweli wewe? Si sawa. Mke ana maneno mazuri ya kuambiwa yanayofungua ubongo wake na kutengeneza homoni ya oxytocin pamoja na homoni ya dopamine, ili awe katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno la nne ambalo ni bora sana kwa mwanamke anapenda sana kulisikia, ana astamiu ilaik, ni pale ambapo unapomwambia mkeo, mimi nakusikia wewe, nakusikiliza wewe, unasemaje katika hili jambo? Yani una mpango fulani, ule mpango unaufikisha kwa mkeo, alafu unamwambia nakusikiliza pia fikra zako na mawazo yako katika huu mpango ambao tuliokuwa nao. Je, wewe unauonaje? Mwambie mkeo katika hali za namna hii. Lakini kuna baadhi ya wanamume wanajazana ujinga. Mwanamke sio mtu wa kuambiwa mipango yako. Mwanamke ni mtu ambaye hatakiwi kabisa kujua hata mshahara unalipwa kiasi gani. Uongo. Na hili ndio linaharibu ndoa nyingi. Mke anatakiwa ajue mshahara unaupataje na unautumiaje. Mke anatakiwa ajue katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Ana astami'u min ilaik, yani mimi napenda sana na kuachia hili jambo nikusikilize, unasemaje katika suala hili. Hapa mwanamke huwa anahisi kwamba ameheshimiwa, anahisi amethaminiwa na yeye mawazo yake kuchangia katika jambo fulani katika hali za aina kadhaa. Lakini suala la mwisho au neno la mwisho ambalo ni zuri sana kwa wewe kumwambia mkeo ni pale unapomwambia anti jamilatun, wallahi mke wangu wewe ni mzuri mashallah, unapendeza mashallah, unavutia mashallah, na ndio maana mimi nikaja kwenu nikatoa mahari nikaoa kwa sababu we ni mzuri, mrembo, unavutia, unapendeza. Mwambie haya maneno mkeo, ufungue al-oxytocin katika ubongo wake, alafu uone mwili wake namna unavyonawiri na namna anavyopendeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Acha ukali, mke anataka maneno mazuri mazuri ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ikhwani, ndugu zangu, namalizia hapa kwa kutazama Surati Duha kwa ajili ya kuwarejesha wale ambao wana tabia ya kuondoka ondoka. Unajua kuna wanamume anafanya makosa, alafu katika makosa ambayo aliyoyafanya ananuna yeye mwenyewe mfanya makosa. Akishanuna huyo mfanya makosa, alafu anatafuta sababu za kuondokea kwa huyo mwanamke. Hakuna hiyo. Tunataka watu warudishwe haraka sana, waendelee na wake zao na maisha yaendelee biidhnillah. Lakini kadhalika kuna baadhi ya wanawake anafanya makosa. Unajua kuna vitu vinavyoitwa talaubu nafsi katika ilmu nafsi, ilmu ya psychology. Kuna mambo ambayo mtu anayafanya kwa kuchezea akili yako. Ili somo nitalifanya katika jukwaa lijalo. Sasa huyu tunataka yule ambaye mwanamke anafanya makosa alafu anavimba, ananuna ye mwenyewe, alafu anamkimbia mumewe. Hakuna hiyo hapa, ni kurejeshwa tu pale pale kwa mume wake na maisha yaendelee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hivi, adduau huwa miftahu kulli khairin, yani dua ndio ufunguo wa kheri zote kabisa. Walilmusaadati fi istirjai man kharaja au raddi dhalla, lakini kadhalika na dua ndiyo ina msaada mkubwa sana wa kumrejesha yule ambaye aliyekukimbia Au kurejesha kile ambacho kilichokupotea. Kwa mfano yani kuna fedha zako au kuna kitu chako cha thamani kimekupotea, hujui kipo mahala gani, basi ukitaka kirejeshwe ni surati Duha. Au kuna mtu amekukimbia, awe ni mtoto kakimbia kwa wazazi wake, au awe ni wazazi wamemkimbia mtoto wao, au wamekimbia familia zao, au awe ni mume amemkimbia mkewe, au awe ni mke amemkimbia mumewe. Hapa sasa ndio kwenye mwarobaini unaoweza kutibu suala hili tawan wa karaha. Akitaka atarudi, hakutaka atarudi. Ni surati Duha tu katika utaratibu ufuatayo. Waduau yurafiquhu sayu walbahthu, lakini na dua namna ilivyo huwa inaambatana sambamba kabisa na kuliendea lile jambo ambalo wewe unalitaka. Walbahthu, na kufanya tafiti pia. Wakati unafanya dua mtu arejee nyumbani kwako, fanya na tafiti pia, yuko wapi mtu huyo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Au tawasuli maa alghaibi, au kadhalika, au kufanya mawasiliano na mtu aliyotoweka, aliyopotea, maa husni dhanni billah, pamoja na dhana njema kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini ufanye? Unafanya katika hali ifuatayo: liqiraati surati Duha, katika kuisoma hii suratu Duha, kwa maana wadhuha wallayli idha saja ila akhiriha. Atharun adhimun, kuna athari kubwa sana fi nafsi, katika nafsi ya mtu. Fahiya tabathu tumanina, kuisoma hii surati Duha, jambo la kwanza huwa inatengeneza utulivu. Watuaddu min almujarrabati allati yaljau ilaiha alkathirun, na bila shaka imefahamika na kutambulika ya kwamba surati Duha ni katika sura ambazo zimefanyiwa majaribio ya mara kwa mara na watu wengi kuwarejesha watu wao waliowakimbia au kurejesha vitu vyao vilivyopotea mara kwa mara. Ni jambo limefanyiwa majaribio na natija ikawa nzuri sana, watu wakapata yale ambayo wanayokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena inda fuqdani shay, pale ambapo kinapokosekana kitu, au duaullahi liraddi ghaibin, au kadhalika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kumrejesha aliyotoweka, au shakhsin kharaja, au kwa ajili ya kumrudisha mtu ambaye aliyekimbia mahala hapo. Utasoma kwa utaratibu gani? Utasoma kwa utaratibu huu. Tunasema taqra'u surata Duha, wewe ambaye uliyekimbiwa bila shaka utasoma suratu Duha biadadi ismil ghaibi, kwa idadi ya jina la mtu aliyokimbia au kwa idadi ya jina ya kitu ambacho kilichotoweka. Thumma taqul hadhihi alkalimat, kisha baada ya hapo utasema maneno haya biadadi ismi albaladi au alqaryati allati kharaja minha, kwa idadi ya mji au kijiji au kitongoji au eneo la sehemu ambapo alipoondokea mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuna mtu yuko hapa Mbagala Kizuiani, alikuwa anaishi na mkewe hapa, lakini mke akaondoka hapa Mbagala Kizuiani akaenda ima panapojulikana au akaondoka akaenda pasipojulikana. Basi tutachokifanya tutachukua hisabu ya Mbagala Kizuiani, ndipo mahala alipoondokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutasoma maneno gani? Yani wakati huo unasoma surati Duha kwa hisabu ya mtu aliyekimbia. Hapo hapo ukimaliza ile hisabu utasoma maneno haya kwa hisabu ya mji alipotoka biidhnillah. Utasema ya jami'an nasi liyaumin la raiba fihi, utasema ya jami'an nasi liyaumin la raiba fihi ijma'ani au ijma'a fulana. Hapa unamtaja yule mtu fulani ambaye aliondoka, ila baladi fulani, hapa unataja mji aliyoondokea. Wa baiti alladhi kharaja minha ya arhamar rahimin. Hii utasoma kwa hisabu ya mji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa takraru hadha al'amala, Na utarejea rejea amali hii sab'ata ayyam, kwa muda wa masiku 7. Fa innal ghaiba yarji'u biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alotoroka anarudi haraka sana kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio utaratibu wa kufanya kwa nyinyi ambao mmekimbiwa na waume zenu, au nyinyi ambao mmekimbiwa sana na wake zenu, lakini kadhalika na wale ambao walokimbiwa na watoto wao hawajui mahala walipo. Huu ndio utaratibu sahihi kabisa wa kufanya biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hakuna kukimbiana tena wala hakuna kutorokana torokana hapa. Lazima watu wakae pamoja, watengeneze maisha pamoja na watengeneze familia kwa usahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika jukwaa letu la leo tutakuwa tumeishia hapa, lakini tunayo dawa yetu hii ambayo inaitwa Haqqul Mujarrab. Hii Haqqul Mujarrab ni maalum sana kwa wale ambao wamefanyiwa masala ya kisihir, masala ya kichawi. Wamekuwa ni watu ambao wamelishwa uchawi kiasi ambacho wana maradhi ambayo yasiyojulikana na wengine wanayo maradhi ambayo yanayojulikana. Haqqul Mujarrab ni muhimu sana kwa ajili ya kutegua tegua matego ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu ambaye una maradhi mazito, jitahidi sana upate Haqqul Mujarrab. Bila shaka Haqqul Mujarrab imefanya vizuri katika ardhi ya Ulaya, Amerika, lakini kadhalika Afrika humu. Kila kukicha watu wanazikimbilia sana Haqqul Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na matokeo wanatupa mazuri mno. Kwa hiyo wewe ambaye pia unasumbuliwa na masala ya uchawi, uchawi unaathiri mpaka shughuli zako zinakuwa zendi sawa. Uchawi unaathiri afya yako inaharibika, uchawi unaathiri mahusiano yako yanavurugika, lakini uchawi unaathiri hata suala la uzazi wako.